Hongereni wachezaji, kwa kweli mmepambana, pamoja na viongozi, kazi kubwa mmefanya. Sisi twawapa pongezi, kwetu hakuna lawama. Hongereni, hongereni wananchi, hatuwadai. Naam. Alichukua dhidi ya Azam Sport Federation kombe lao. Inshallah atalichukua na mambo yatakuwa bie kabisa.
Tukija kuzungumzia leo, kuna sabu ilifanyika ya Aziz Ki, ni kama amepoteza mipira mingi tofauti na matarajio ya wengi. Unadhani kipi kinachagiza kuonekana kama kiwango chake kimezidi kushuka?
Mimi amecheza tu vizuri kwa dakika alizoingia amecheza tu vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Naam.
Unadhani nani anastahili kuwa nyota wa mchezo?
Nyota wa mchezo leo Djigui Diarra, screen protector.
Kwa nini?
Amefanya save nzuri, amefanya kazi nzuri, amelinda, amecheza penalty. Kwa hiyo big step ya big step.
Lipi neno lake moja kumhusu yeye?
Nani?
Djigui Diarra.
Magoli hawayapati, golini yupo Diarra, anadaka mpaka risasi kila wakipiga hora. Namwita Master Clean Sheet, huyo screen protector. Leo amecheza penalty, hakuna mpira uliopita. Na ndo pongezi yangu kwake.
Mpaka sasa hivi ni kama Fiston Kalala Mayele tayari ndio mfungaji bora wa michuano ya shirikisho barani Afrika.
Naam.
Kwenu nyewe mashabiki wa Yanga, mna kipi cha kujivunia?
Tunajivunia tumetoa mfungaji bora, naamini na Djigui Diarra atachukua mfungaji bora kwa alichokifanya. Inshallah atasucceed mbeleni.
Kutokea idara ya kiungo Mudathir Yahya, vipi kiwango chake unakizungumzia?
Amecheza vizuri tu, timu yote imecheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu, tuseme hivyo.
Wanasema shabiki ni mchezaji wa 12 na leo imedhihirika namna nchi za kaskazini zinavyoweza kutumia nafasi hiyo. Nyewe mnadhani kwa upande wa Sub-Saharan mnafeli wapi kuweza kutumia nafasi yenu kama wachezaji wa 12 kiwanjani?
Mimi naamini tulikuwa ugenini na mashabiki wengi kwa asilimia kubwa lazima watakuwa wa ambao wapo nyumbani. Na kama sisi tulivyokuwa wengi Benjamin Mkapa tulishangilia, lakini bahati haikuwa kwetu. Mechi ilikuwa mbaya, tukapoteza 2-1. Tumekuja hapa tumefunga 1-0. Wamefanikiwa wao kwa goli la ugenini, wanachukua kombe.
Tukitoka hapo tuje tuitazame hali ya mvua ambayo kwenu nyewe imekuwa ni swala lililokuwa na utata ndani yake. Tukizingatia leo majira ya asubuhi na hata mechi pia kipindi inaendelea mvua ilikuwa inanyesha. Nadhani nyie ni ishara ya kupoteza kwa sababu by rekodi hamna rekodi nzuri sana pindi mnapocheza katika mechi ambazo zina mvua.
Allah ndio kadari, yeye ndo anateremsha mvua, na yeye ndo anatoa jua.
Kwa kikosi ulichokitazama, msimu unaofuata mnashiriki katika michuano ya championship. Unadhani wapi kikosi kikaboreshwe ili kuweza kuhakikisha hatua hii mlioifikia katika michuano ya shirikisho basi mnakwenda kuifikia kwenye hatua ya klabu bingwa?
Ni viongozi ndio watajua nani aletwe, nani asiletwe ili tuboreshe katika maeneo ambayo tupo vibaya.
Vipi medali mtani atavaa?
Medali mtani hawezi kuvaa, anavaaje wakati tunavaa sisi medali hizi?
Si mtani?
Hawezi kuvaa za kwake, tumekuja kupambania sisi jasho letu.
Ndugu yetu vipi? Avae Zanzibar Finest?
Itavyotokea mimi nawaachia viongozi.
Lakini wewe kwa upande wako unatamani avae asivae?
Vyovyote tu viongozi watakavyoamua, kwa sababu wao ndo wanajua kila kitu, each and everything kwa Faisal. Kwa hiyo mimi nawaachia wao.
La mwisho kwa mashabiki wenzako baada ya matokeo haya kutokea na kituo kinachofuata ni kwenda kucheza fainali.
Mimi nirudie tu tena. Hongereni wachezaji, kwa kweli mmepambana, pamoja na viongozi, kazi kubwa mmefanya. Sisi twawapa pongezi, kwetu hakuna lawama. Hongereni, hongereni wananchi, hatuwadai. Naam.
Shukrani sana.
Asante sana.
Of the match atakuwa Diarra na Juma Shabani.
Mbona sasa wawili alikuwa uchague mmoja?
Basi nimpe kwanza Diarra, maana da wangetufunga tatu wale ndugu zetu majirani wangeongea sana, ila tu kitu kidogo ndo kimetufelisha, tumekosa hizo pointi zote.
Kafanyaje? Ingekuwa kilichofanya mkose ubingwa ni goli la ugenini. Unadhani kuna haja la kuendelea kuwepo hali ya kuwa kwa mataifa mengi hususan barani Ulaya hawatumii faida ya goli la ugenini?
Sasa Sasa ndo tayari wako Ulaya, sisi tuko Afrika, tunafuata sheria za Afrika zinavyosema.
Lakini sikuna kutoa maoni.
Sasa sijajua labda kwa msimu ujao, lakini kwa wao sisi hatuwezi kutoa maoni kwa hapo. Ina maana wao,
Lakini unavyoangalia lina umuhimu au tuachane nalo?
mi naona kama vile inakuwa haina umuhimu kwa sababu tunaona kama hapo wao wametufunga sisi mbili, sisi tumekuja hapa tukapambana zikawa 2-2, lakini wao wamewapa ubingwa, lakini hamna ambaye amemzidi mwenzake.
Kwa mchezo ambao wamecheza leo, kuna mchezaji yoyote ambaye unamdai?
Hapana, yani sina mchezaji hata mmoja ninayemdai. Yaani wote wapewe maua yao, na hivi hapa ninavyokuambia nikitoka hapa naenda zangu airport, naenda kuwasubiri mabingwa na medali zao za dhahabu, niwapokee tena kwa shangwe na vigelegele.
Vipi mtani ampi hata havai kidogo?
Wao waendelee kupiga majungu, ndio walichokikalia mjini.
Waendelee kusafirisha mawingu.
Sisi sio saizi yao.
Baada ya hapa, kituo kinachofuata ni Azam Federation Cup, tukiachana na ligi kwa sababu ni kama kwamba imeshakwisha kumalizika. Azam kahaidiwa na bosi wake kuwa kama watachukua lile kombe watapelekwa Uhispania kuweka kambi. Hamuogopi?
We, kumbe kuweka kambi. Sasa sisi hasira za kukosa hilo kombe hapo, tunaenda kumalizia pale Tanga, tunachukua na kombe lenyewe, ila wasiwasaliti kwa sababu tayari watakuwa wamefika fainali, wawapeleke hata kwa Hispania wakapige picha.
Tukitoka katika mchezo, tumeona baadhi ya picha zikisambaa kuwa baadhi ya viongozi mwanzoni kabisa walizuiwa kuingia katika uwanja wa Julai wa 5. Unadhani kuna figisu gani zinazofanyika katika ukanda wa kaskazini hali ya kuwa zikifanyika katika ukanda wa kusini adhabu na faini zinahusika?
Yaani mimi kwa upande wangu hapo, sisi kama sisi Yanga mpaka hapa tulipofikia tuna la kujifunza na tumeshuhudia mengi sana, sio hilo tu. Kwa hiyo nadhani msimu ujao tutajipanga vizuri zaidi. Na sisi figisu tunaziweza, si Waswahili sisi. Kwa hiyo wasubiri.
Baada ya hapa mmeshinda ama mmefika fainali kunako hatua ya shirikisho, mnajiona mkifika hatua hii hii kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kutupa uhai na pumzi na afya njema, kama hapa tumeweza basi huko hatuwezi kushindwa.
Ukipewa nafasi ya kufanya mapendekezo ya usajili, unadhani ni maeneo gani kwenye kikosi cha Yanga yanahitaji walau kufanywa maboresho ili kuendelea kuwa bora?
Yaani atoke mtu aingie mtu pale. Yaani wakutoa sidhani kama wapo, ila nahisi tu waongezee.
Maeneo gani unadhani kidogo tuongeze?
Mimi kusema kweli bado sijapaona.
Hujapaona? Vipi Toto havai?
Toto wa wapi tena?
Toto havai?
Jamani tusizungumzie kale, tuzungumzia sasa. Toto ndo nani?
Ndio nauliza, Toto havai medali?
Na medali pale, sio mchezaji wetu. Sasa medali anavaa vipi?
Mmemkataa tena?
Labda aje kuchukua apige nazo picha.
Yes, kasema akiondoka fulani yeye anarudi tu.
Yes, kapiga teke, kampiga teke chula. Aitegemea kwamba amemua, kumbe ndo kamuongezea safari.
Kwa hiyo lipi la kumwambia?
Aendelee kujifunza. Alafu yaani katika maisha yake aishi kwa kufuata akili yake, asisikize watu.
La mwisho la kuambia mashabiki wenzako baada ya mchezo wa leo.
Tuendelee kuwasupport wachezaji wetu na tuendelee kuwapa moyo kwa sababu wamepambana kupitia nembo yetu. Tayari Afrika nzima inajua kuna timu inaitwa Yanga Afrika. Leo Mbappe alikuwa live anaangalia mpira, Messi alikuwa live anaangalia mpira. Kwa hiyo ukamuona kama kuna mtu anaitwa sijui Bangala, kuna mtu anaitwa Diarra, kuna mtu anaitwa Mayele, kuna mtu anaitwa Musonda. Azana alikuwa ajui, ila saizi anajua kwamba kuna wachezaji.
Rais wa Kafu Motsepe, yeye ndio anaimiliki timu ya Mamelodi. Kuna muda alikuwa anamchungulia sana Mayele. Vipi hapo?
Aendelee kumchungulia, hata sisi mzigo si tunao.